Yes, tunaendelea kupiga story na baadhi ya watu ambao wako ndani ya Nyamhongolo stand. Bro, mambo vipi?
Poa vipi?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Fresh.
Good kabisa.
Wewe nani humu?
Mimi ni machinga.
Ah, okay, unaitwa nani?
Naitwa Nehemia.
Okay, sawa. Upokeaji wa stendi mpya mmeupokeaje yenyewe kama wamachinga?
Ah, tumeupokea vizuri. Sema tu kuna changamoto ambazo changamoto zinatukabili sisi machinga. Kama machinga hapa stendi. Changamoto za kuto kufanya kazi kwa uhuru. Tunakamatwa, tunafungiwa, kuna sero pale tunafungiwa, tunatolewa usiku, tunapotezewa muda.
Ah, okay, sawa, lakini hamjapewa utaratibu au kuna utaratibu wote ambao mmepewa jinsi ya kufanya biashara humu ndani?
Ah, bado taratibu, yani bado yani wanaficha ficha tu. Yani sisi tunaambiwa kwamba haturuhusiwi kufanya kazi humu ndani. Tuliambiwa tutoke mabanda kule nje, tukaambiwa mabanda kule nje tuyatoe kwamba hayatakiwi. Hatutakiwi kabisa kuonekana. Na ukiangalia sisi ni watu hapa hapa, tumetoka tangu Buzuruga tumekuja huku. Kwa hiyo tunakuwa hatuna uhuru yani na kazi.
Ah, okay, sawa. Mimi nataka pia nifahamu utofauti wa Buzuruga na utofauti wa hii stendi mpya ni uko vipi?
Ah, hii stendi ni ya kisasa. Sema tu na yenyewe yani bado kuna maeneo bado haijaisha vizuri. Japo ni nzuri ya kisasa lakini kuna maeneo bado haijaisha.
Ah, okay, sawa.
Yeah.
Changamoto pia ambayo inaonekana kabisa kubwa hapa tofauti na nyie wamachinga, changamoto ambayo naiona hapa ni ipi?
Toka nje ukirudi kila unapoingia stand inabidi ulipe 200. Na ukilipa 200 listi yako inachanwa. Maana yake ukitoka tena ukiingia tena unalipa hela ambayo inakuwa sio haki.
Inakuwa sio haki.
Eh.
Kwa hiyo unashauri nini? Hem, nipe ushauri wako.
Eh?
Ushauri wako nini?
Ushauri wangu mimi kwa serikali waboreshe. Yaani kama mtu akitoa 200 kama stendi zingine mpaka kesho tena. Alafu pia kwa na sisi wafanyakazi, sisi ambao ni machinga, kipato chetu ni cha chini. Na sisi pia watuangalie kwa jicho la tatu.
Ah, okay, sawa. Haya, na unaitwa nani?
Mimi naitwa nani Kanali.
Ah, Kanali. Kanali, humu ndani wewe ni unafanya shughuli gani?
Nauza vinywaji ndugu yangu.
Unauza vinywaji.
Eh.
Fursa ya biashara ikoje kwa ndani?
Ndugu yangu ndio hivyo, tunasumbuliwa hivyo hivyo, tunakamatwa na migambo, tunawekwa mule lock up, tunatolewa saa 5 za usiku ndugu yangu. Eh? Unaona? Na kuingia mtu tunaingia, tunatoa 200 yetu, lakini kufanya kazi ndugu yangu tunashindwa, hatuna amani yoyote. Tunauza vinywaji kwenye mifuko kama vile tunauza madawa ya kulevya kaka. Unaona? Tunashindwa kuelewa kabisa ndugu yangu. Yaani mimi langu ndio hilo ambalo linaniumiza sana.
Okay, sawa.
Eh.
Unashauri nini wewe?
Ah, brother, mimi labda kama labda ningehitaji labda msaada angalau serikali angalau iongee jambo juu yetu sisi wa machinga. Unaona? Ili tupange vizuri na sisi tupate kile kipato cha riziki yetu bana. Maana tuna watoto wengine wanasoma ndugu yangu. Unaona? Naomba hilo serikali tufanyie heri bana.
Tunapiga stori na baadhi ya watu ambao wanafanya biashara humu ndani na wameweza kutueleza changamoto zao ambazo wanakutana nazo kwenye hii stendi mpya ya Nyamhongolo. Mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa na kila kitu kitawekwa sawa na serikali yetu, ili baadhi ya watu pia ambao wanafanya biashara humu wafanye biashara kwa uhuru, wafanye biashara kwa ajili ya kuendeleza riziki za familia zao na wao wenyewe kwa ujumla.